Habari zenu washonaji, karibuni sana na karibuni tena katika chaneli hii inayotoa mafunzo ya ushonaji. Somo letu la leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata kizibao ama waistcoat, na kizibao hichi kitakuwa ni kizibao cha kike. Kwa hiyo naomba tuende sambamba ili tupate kujifunza jinsi ya kukata waistcoat. Kama hujasubscribe channel yangu na kuomba ufanye hivyo sasa ili usikose kupata video mpya kila pale nitakapokuwa nina upload. Na kama utapenda video yangu ya leo basi usiache kushare na washonaji wengine na wenyewe wapate kufaidika.
Kwa hiyo kwa somo hili tumia kiwiliwili kizima ama blouse ya msingi. Na kwenye karatasi yako kutokea hapa kwenye mstari wa mbele kati utaacha nafasi hapo angalau ya sentimita 4. Sawa. Kwa kwanza utaanza kwanza kwa kudetermine urefu wa jaketi lako. Kwa mimi sitaki liwe refu sana, nitafanya urefu hapa kwenye 52, nitaweka alama. Nitaweka alama na hapo nitaunganisha mstari namna hiyo. Kwa hiyo urefu wangu utaishia hapa. Huu mstari wa mwisho huku unakufa. Sawa. Baada ya hapo nitakuja kutokea kwenye huu mstari wangu wa mbele kati huu, nitatoka nyuma hivi, nitarudi nyuma sentimita 3. Nitaweka alama hapo sentimita 3, then nitaunganisha mstari. Kwa huu mstari hapa unanisaidia kupata nafasi ya vifungo. Kwa hiyo hii itakuwa ni nafasi ya vifungo. Sawa. Baada ya hapo utakuja hapa begani kwenye huu mstari wa bega. Kutokea hapa kwenye ncha hii hapa ya shingo, toa sentimita 1, utaweka alama hapo namna hiyo. Sawa. Alafu utakuja sasa utapima shingo yako. Unataka shingo yako ianzie wapi ama iishie wapi? Hapa katikati hapa kwenye maeneo ya nyonyo. Kwa mimi nitakuja kwenye huu mstari wa kifua, nitapanda juu sentimita 2 kutokea kwenye huu mstari wa kifua hapa, mstari wa nyonyo. Nitapanda sentimita 2 hapo. Then nitatengeneza shingo yangu ya V, lakini nitaunganisha kutokea kwenye hii point hapa, kwenye hii alama niliweka hapa kwenye bega. Kwa hiyo nitatengeneza shingo yangu ya V, lakini itakuja itagota hapa kwenye hii sentimita 2 niliyopanda, lakini mstari huo utapitiliza mpaka kwenye hizi nafasi za vifungo kama hivyo. Sawa. Baada ya hapo utakuja tena kwenye huu mstari wa bega kutokea huku pembeni, toa sentimita 1. Utaweka alama namna hiyo. Utakuja hapa kwenye mstari wa kwapa, shuka sentimita 1 namna hiyo, then utatengeneza curve mpya ya mkono. Na vipimo hivi jamani, sio kwamba ndo vipimo standard, ni wewe tu na kujiongeza kwako. Mimi nafanya hivi kuendana na vipimo vyangu, kwa hiyo na wewe utaadjust kutokana na vipimo vyako. Sawa. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye mstari wa tumbo, utapima sentimita 6 kushuka chini, utaweka alama hapo. Sawa. Utakuja hapa kwenye mstari wako huu wa urefu, utaingia ndani sentimita 3, utaweka alama. Sawa. Alafu ukitoka hapo utakuja tena kutokea hapa kwenye mstari huu wa tumbo, shuka sentimita 6, lakini sentimita 6 hii utaiwekea kwa hapa kwenye alama, utaiweka hapa kwenye mstari huu ambao wa nafasi ya vifungo. Sawa. Baada ya hapo sasa utaconnect kutoka pointi hii, hii na hii kama hivyo, kama hivyo. Sawa.
Baada ya hapo utakuja hapa kwenye huu mstari wetu wa urefu, katikati ya huu mstari wa darts utatoa nusu sentimita kila upande. Maana kutokea kwenye huu mstari utatoa huku nusu sentimita na huku nusu sentimita ili tupate kutengeneza darts zetu zilizokaa vizuri. Utanyoosha namna hiyo kama hivyo, sawa. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye huu mstari wa shingo, kwenye huu mstari wa shingo yako huu, utatafuta sehemu hapa yoyote utaunganisha hii, maana yake tunataka tutoe gepu hapa katikati. Ukivaa nguo hapa juu kwenye kifua huwa panakuwa na gepu. Kwa ili kulitoa tunatakiwa tutengeneze dati hapa. Sasa utatafuta tu sehemu hapa utaunganisha moja kwa moja kwenye darts zako kama hivyo. Then utatoa kutokea kwenye huu mstari uliopiga, utatoa sentimita 2, utaunganisha tena moja kwa moja kwenye mstari wako wa darts kama hivyo. Baada ya hapo utakuja na huku kwenye mkono huu kuepuka ile gepu, kuna kuwaga na nafasi hivi kwa hapa linakuwa kama linaonekana. Kuepuka hiyo, na penyewe tutatoa sentimita 2. Utatengeneza mstari namna hiyo, alafu utatoa hapo sentimita 2 au toa hata 1.5, sio mbaya. Alafu utaunganisha moja kwa moja kwenye darts zako kama hivyo. Kwa hiyo hapo kwa kipande cha mbele tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo hapa kabla hatujakata tunatakiwa tufunge darts zetu. Tunafungua hizi, tunafunga hizi, tunafunga hizi na hizi. Then ndo tutakata vizuri. Sasa hili koti, I mean hii waist coat nataka iwe na darts zile za begani. Kwa hiyo nitakuja hapa, kama mnakumbuka hii sentimita 1 hapa tumeitoa, huu mstari unakufa na huu unakufa. Kwa hiyo mstari wetu mpya ni huu. Tutapima hapo katikati, tutaweka alama, alafu tutaunganisha moja kwa moja mpaka kwenye darts zako hapo kama hivyo, sawa. Kwa hapo tutafungua kwanza darts hizi. Ukishafungua hizi utakuja utafungua na hizi za begani kama hivyo, sawa. Baada ya hapo utafunga hizi, utafunga kama hivyo, alafu utasawazisha huu mpishano hapo pembeni kama hivyo, sawa. Baada ya hapo, na hii unaweza ukaitoa ukaikata kabisa namna hiyo, sawa. Baada ya hapo utafunga na darts hizi.
Kama hivyo. Na kwa upande huu kwa hiyo vipande vyako vya mbele vitaonekana kama hivi, sawa. Tukija kipande cha nyuma, utakuja hapa utapima sentimita 9 kushuka chini, utaweka alama hapa. Natafuta urefu sasa kwa kipande cha nyuma, na kutokea hapa kwenye mstari wa tumbo tena utapima sentimita 6, utaweka alama hapo, alafu utaunganisha. Kwa urefu kwa kipande cha nyuma urefu wangu utaishia hapo, sawa. Baada ya hapo nitakuja tena hapa begani, kutokea hapa kwenye ncha ya shingo utatoa sentimita 1, utaweka alama namna hiyo. Utakuja tena kutokea hapa kwenye shingo utashuka na penyewe sentimita 1, alafu utatengeneza kavu mpya ya shingo ya nyuma kama hivyo. Alafu utakuja tena kutokea kwenye ncha hapa utatoa sentimita 1 kama ambavyo tulifanya kwenye kipande cha mbele. Utakuja tena na hapa kwenye kwapa utatoa sentimita 1, utatengeneza kavu mpya ya mkono. Baada ya hapo utakuja utapima tena hiki kiportion hapa kati, utaweka alama, utaunganisha mstari wako moja kwa moja mpaka kwenye darts namna hiyo. Kwa kipande cha nyuma tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kwa vipande vya nyuma vitaonekana kama hivyo.
Na huu ndio mwisho wa somo letu la leo, jinsi ya kukata kizibao ama waistcoat. Kama umependa somo langu la leo, basi naomba usiache kushare na washonaji wengine na wenyewe wapate maarifa. Kama kuna swali, una maoni, naomba uache komenti yako hapo, nitaishughulikia. Naomba tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye.